Mimi kwa majina naitwa Joseph Kibusia. Mimi ni mtoto wa hapa Rongai, na maybe kulainisha kidogo, mimi sio chief of staff. Mimi ni chief officer wa public service management. Mimi ni yule PS wa wafanyikazi kwa county. So hata mimi siku ya leo nimekuja na rambirambi zangu na za mstahiki Gavana Susan Kihika wa Nakuru County ambaye amenituma akasema nilete rambirambi zake. Hope mtazipokea jameni. So siku ya leo pia mimi mzee, hii jina ya Mercy Njeri ilitoka kwa kwake, na unajua sisi watu ya Rongai sisi tumeishi pamoja na kabila zote, na ningeomba tuendelee namna hiyo vile Reverend amesema, kwa sababu siasa itakuja na itaenda, si namna hiyo? Kwa sababu mzee, mimi naweza sema niliambiwa na jirani yangu, modo murathime ne murathime na dagieromeka. Sijui kama nimepata vizuri, iko namna hiyo. So hiyo familia imebarikiwa sana. So mimi Reverend, naweza kuashua mimi hutasimama kwa sababu nimeelewa mambo ya siasa ni ngumu sana. Watu wanataka kusema mingi na wangetafuta mkutano yao, ingawa tu napea nafasi kwa sababu ni wetu. Nasema hivyo kwa sababu kuna siku moja tulikuwa tunaenda siasa, na unajua wakati ya kampeni imechacha, so saa zile tuko kwa helikopta juu, tukaona umati. Sasa mwanasiasa sema tushuke, tushuke hapa haraka. So tukashukisha, tulikuwa na marafiki yetu wakafika. Kufika sisi wakapewa viti. Unajua helikopta ikionekana wanakaribishaga watu haraka haraka. Kupea viti wakakuta speeches ndio imeanza. So hata hakukuwa na time ya kusoma eulogy. So kupewa viti, mwanasiasa mmoja akapewa, akasimama akasema, huyu mzee ambaye ameaga ni mzee nilikuwa namjua sana, alikuwa muungwana. Mtu akaamka akaambia, hapana, ni mama. So wakati aliambiwa ni mama, akarudia akasema, huyu alikuwa mama muungwana sana, mama mzazi. Mwingine akaamka kuharakisha, hapana, alikuwa wa Catholic, so alikuwa huyo sister, so hana watoto. So unaona wanasiasa wanasema tu at least kitu yenye nasema wenye wananchi watapendekeza. So mimi siwezi sema hiyo kwa sababu sitaki kusema mengi ndio niseme yenye haieleweki. So mimi nasema sana poleni. Kuna tu mambo moja imesemwa mambo ya title. Mimi kwa sababu tuliongea na governor, nikikuja nitapeleka hiyo ujumbe, tutapanga na tuhakikishe pia watu ya Mercy Njeri wapate title zao, stahimiliki za shamba zao. Hiyo nitafuatilia kwa sababu mimi ni mtoto wa nyumbani na mimi ni mkaaji hapa. Nitahakikisha nimefuatilia, mnitwike hiyo jukumu, na gavana amesema atakuja kutembelea upande hii na tutatembelea pia mama akiwa karibu. Leo hakuweza kuwa karibu. So poleni sana na Mungu awabariki na atusaidie. Asante Reverend.
Amen, amen. Tuwapigie wote makofi.